Baada ya wabunge wa bunge la kitaifa na lile la seneti kuchaguliwa, sasa macho yote yameelekezwa katika mabunge hayo mawili kubaini ni nani atayekuwa na nguvu zaidi ya mwingine. Mfano, katika bunge la 12 Jubilee ilikuwa na idadi kubwa ya wabunge ikilinganishwa na muungano wa NASA. Lakini sasa mambo yamebadilika, ikiaminika tofauti iliko baina ya wabunge wa Azimio na Kenya Kwanza ni wabunge watatu tu, wengine wanne wakitarajiwa kujiunga na bunge hilo la 13 baada ya kuahirishwa kwa uchaguzi. Kufikia sasa Azimio inaongoza kwa idadi ya wabunge ikiwa wabunge 162, muungano wa Kenya Kwanza wakiwa na wabunge 159. Sasa inaaminika kuwa vinara wa miungano hii miwili watalazimika kuwashawishi wabunge 12 waliochaguliwa kama wagombea huru ili kuhakikisha wanapata idadi ya kupitishia miswada na kumchagua spika.
And finally, Mr. Speaker, whether in accordance with Article 229, Sub-Article 6 of the Constitution, the public funds were applied lawfully and in an effective way. Thank you, Mr. Speaker. If not this parliament, the next parliament will deal with this matter.
Katika bunge la Seneti, Kenya Kwanza inaongoza kwa maseneta 24, Azimio ikiwa na maseneta 23. Idadi hii itawawezesha wana Kenya Kwanza kuwa na usemi mkuu katika bunge hilo, wakimchagua spika na kujadili miswada ikiwemo kumbandua gavana yeyote kutoka mamlaka.
I have no problem with Ndindi Nyoro naming anybody, including John Mbadi, so long as he has evidence. Our rules are very clear. You name and produce evidence. If you don't, you are forced to withdraw and the matter rests there. It will not be in on Hansard.
Wengine wanne wakitarajiwa kujiunga na bunge hilo la 13 baada ya kuahirishwa kwa uchaguzi, maeneo hayo ikiwemo Kacheliba, Rongai, Pokot Kusini na Kitui Rural. Cynthia Chalo, Undugu.